Innal hamdalillah, alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma, kipenzi cha watu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu tuliohudhuria katika kongamano hili la nasaha, mawaidha pamoja na dua, kabla hatujaingia katika ratiba za leo, naomba mnisikilize vizuri. Leo naona watu katika mji wa Geita wamemiminika uwanjani. Walillahi alhamdu, leo watu wameona thamani na faida ya kile kilichotukusanya katika mji wa Geita. Kabla ya yote, jana niliacha kiporo. Jana niliacha kiporo cha kuelezea dalili za mtu ambaye amesibiwa ima na mashaitani wa kijini au wa kibinadamu, au amesibiwa na uchawi, au amesibiwa na hasadi. Kusibiwa ni ile hali ya kupata matatizo. Yani nilianza kutaja dalili za watu ambao maisha yao yamegubikwa na nguvu za giza kutokana na sababu za uchawi, kutokana na sababu za majini, au kutokana na sababu za hasadi, yani kuhusudiwa. Kwa hiyo kunayo haja ya leo kuzitaja zile sababu moja moja, ili kila mmoja wetu apate kujua nini sababu ya msingi inayomwathiri katika maisha yake. Siku ya kwanza, amini siku ya pili tulitoa maji. Lengo la kutoa maji uone nini tatizo ulilo nalo, lakini kuna watu matatizo yao yamefungwa. Hata hayo maji tuliyosoma dua, we huna dalili unayoiona, kwa sababu matatizo haya ya sababu hizi tatu yanasababishwa au yanaweza kutokea na yanaweza kuonekana katika aina tofauti tofauti. Ziko njia za wazi na ziko njia zisizo za wazi. Sasa njia zisizo za wazi mara nyingi hazionekani, na njia hizi huwa ni ngumu mtu kuzitambua. Ndiyo maana tukasema tutaje hizi dalili ili wewe msikilizaji wetu na mtazamaji wetu kupitia katika vyombo vya habari upate kujitambua kuwa una tatizo. Baada ya kujitambua kuwa una tatizo, tuone njia sahihi ya kukusaidia. Na tumeweka nia watu wa Geita tuwasaidie kisawasawa, tuseme inshallah. Ndugu zangu, Mungu hajaniruzuku kikubwa tu. Lau angeniruzuku kikubwa ningeweza kutoa bure kila kitu, ila kuna wakati ubinadamu unanishinda. Kuna wakati natamani kuwasaidia wote, lakini hakuna mtu kamkadiria Mwenyezi Mungu awasaidie watu wote. Viko vitu lazima na mimi nisaidiwe fikira na mawazo kutoka kwenu. Sasa kabla ya kusema hicho ninachotaka ukisema, kwanza nataka nianze na dalili. Ukijiona una dalili hizi, basi wewe jua ni miongoni mwa watu waliosibiwa na moja kati ya vitu vitatu: ima uchawi au hasadi, yani kijicho, au umesibiwa na majini wachafu. Nitataja dalili 67, zisikilize vizuri na ziangalie katika maisha yako. Ziko zaidi ya 100, lakini leo nitazitaja kwa mfululizo wake 67. Dalili ya kwanza, kuota ndoto unafanya mapenzi.
Dalili ya pili, kuota ndoto una mimba. Dalili ya tatu, kuota ndoto unanyonyesha. Dalili ya nne, kuota ndoto unajifungua mtoto au unajifungua mnyama. Dalili ya tano, kuota ndoto unafunga ndoa. Dalili ya sita, kuota ndoto nyoka, kuota ndoto ya nyoka au kuota ndoto ya simba au kuota ndoto ya ng'ombe au kuota ndoto ya mbwa au kuota ndoto ya paka. Hiyo ni dalili ya sita. Ukiona unaota vitu hivyo ujue una shida. Dalili ya saba, kuota ndoto unapigana na viumbe. Dalili ya nane, kuota ndoto unapaa angani. Dalili ya tisa, kuota ndoto upo katika maji. Haijalishi uko katika maji katika mazingira gani. Dalili ya 10, kuota ndoto za vichuguu au kuota ndoto za vibanda au kuota ndoto unawatibu watu, unatoa huduma ya matibabu. Dalili ya 11, kuota ndoto watu waliokufa, yani kuota ndoto uko na watu waliokufa. Dalili ya 12 ni kuwa na hasira mara kwa mara. Dalili ya 13 ni kumchukia mumeo au kumchukia mkeo bila ya sababu za msingi. Dalili ya 14, kuchukia tendo la ndoa. Dalili ya 15, kugombana na mwenzi wako au mpenzi au mumeo, kuwa na magomvi yasiyokuwa na sababu. Dalili ya 16, hedhi kuto kufuata utaratibu, yani kujirudia mara mbili kwa mwezi, kutoka mfululizo au kufunga kabisa au kutoka kwa kujirudia rudia, iya kutoka mabonge mabonge. Hiyo ni katika dalili mbaya. Dalili ya 17 ni kuharibu mimba, yani mimba kuharibika. Dalili ya 18 ni kupungukiwa na nguvu za kiume kwa upande wa kina baba. Dalili ya 19 ni kuto kushika mimba. Dalili ya 20 ni kuahidiwa vitu havitekelezeki. Dalili ya 21 ni mambo kuharibika au maisha yako kuharibika unapoingia katika uchumi au mahusiano, uchumba au mahusiano, mambo yako yakaharibika. Dalili ya 22 kutokusikia ladha wala hamu ya tendo la ndoa. Dalili ya 23 mimba kupotelea tumboni. Unapima mwanzoni unahisi una mimba, baadaye mimba haionekani, inapotea bila ya sababu. Dalili ya 24 mwili kusisimka mara kwa mara. Dalili ya 25 ndoto za kuota unakula vyakula au nyama. Dalili ya 26 vitu kutembea mwilini, yani mwili kuhisi kuna vitu vinatembea au vinacheza cheza. Dalili ya 27 kupata kizunguzungu, hali huna upungufu wa damu wala tatizo la malaria. Dalili ya 28 kupiga miayo mara kwa mara. Dalili ya 29 tumboni kucheza kama una mtoto au una mimba. Dalili ya 20 kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, kabla, ndani ya wakati wa tendo au baada ya tendo la ndoa. Dalili ya 21 ndoto ya kuwa katika jangwa, yani kuota huko jangwani. Dalili ya 20 samahani, kuota upo katika jangwa ni dalili ya 31. Dalili ya 32 ni kutokujisikia kuongea na watu au kupenda kukaa peke yako. Dalili ya 33 kuhisi utakufa au kuhisi unataka kufa au kukaa muda wote unaogopa kufa. Dalili ya 34 kupata usingizi wakati uko katika ibada au kufanyiwa kisomo. Dalili ya 35 biashara kuharibika bila ya sababu. Dalili ya 36 pesa kuto kukaa mkononi. Dalili ya 37 kupotelewa na vitu vya thamani au kupoteza vitu vya thamani. Dalili ya 38 kuchukiwa na watu bila ya sababu.
Dalili ya 39, kufunga kizazi kabla ya muda wako au kufunga hedhi, kufika kutokupata hedhi wakati umri wa kukoma hedhi hauja kufikia. Dalili ya 40, kuota unatumbukia katika shimo. Dalili ya 41, ndoto ya kuwa msituni. Dalili ya 42, ndoto ya kuwa katika giza kubwa. Dalili ya 43, ndoto ya kuhisi unaanguka au unateleza unataka kuanguka. Dalili ya 44 ni ndoto ni hali ya kuzaa watoto waliokufa. Yaani mimba, ukifikia wakati wa kuzaa, mimba inakaribia kuzaa, unazaa watoto waliokufa badala ya kuzaa watoto hai, tena katika miezi ile ya kuzaa ambayo kisheria unatakiwa uzae mtoto. Dalili ya 45, kuhisi mtu anatembea nyuma yako. Dalili ya 46, kuhisi baridi ghafla au joto ghafla. Dalili ya 47, kuhisi kichefuchefu wakati wa tendo wa ndoa au baada ya tendo la ndoa au kabla ya kuanza tendo la ndoa, kuhisi kichefuchefu. Dalili ya 48, tumbo kujaa gesi na kupoteza hamu ya chakula. Dalili ya 49, magonjwa ya kubadilika badilika mwilini au kuhamahama. Dalili ya 50, kuhisi mtu anakusemesha masikioni au kusikia sauti masikioni. Dalili ya 51, kusahau ndoto unazoziota. Hilo ni tatizo kubwa sana. Dalili ya 52, kuota ndoto, kuto kuota ndoto kabisa. Hilo ni tatizo kubwa zaidi. Dalili ya 53, kukata tamaa ya matibabu. Hata ukiambiwa utapata dawa ya bure, nafsi inagoma, unaona hautapona. Dalili ya 54, ndoto ya tendo la ndoa kinyume na maumbile. Kuota unafanya tendo la ndoa wewe au mtu mwingine anafanya tendo la ndoa lakini kinyume cha maumbile. Dalili ya 55, kupandisha majini. Ukijiona unapandisha majini, wewe una tatizo. Dalili ya 56, kuota kufikiria jambo kisha likatokea. Kuota au kufikiria jambo kisha likatokea. Dalili ya 57, ndoto ya kusafiri kwa shida. Ima unasafiri kwa basi au unasafiri kwa punda au unasafiri kwa mguu au unasafiri kwa ndoto, amini kwa ndege, lakini ile ndoto katika safari yako unajikuta safari ina shida sana, safari ya shida, misukosuko, mara ajali, mara gari imenasa, mara mnataka kupinduka, mara unatembea unapanda mlimani unaanguka kwa spidi. Hiyo yote ni ndoto ya kusafiri kwa shida, na ni katika ndoto za ajabu, ni katika ndoto mbaya sana, ndoto ya kuota unasafiri kwa shida. Ndoto ya 58 au dalili ya 58 ni kuota ndoto huko makaburini. Kuota ndoto huko makaburini. Ndoto ya dalili ya 59 ni ndoto ya kukabwa au kukandamizwa, mtu anataka kukuua. Dalili ya 60 ni ndoto ya kuwa shuleni. Dalili ya 60 ni kuota huko shuleni. Dalili ya 61 ni kuota ndoto huko kijijini. Dalili ya 61 kuota ndoto huko kijijini. Dalili ya 62 ni kusahau mara kwa mara. Dalili ya 62 ni kusahau mara kwa mara. Dalili ya 63 mimba kuharibika mara kwa mara. Dalili ya 63 mimba kuharibika mara kwa mara. Dalili ya 64 kukata tamaa ya kuishi na kuhisi unataka kufa. Dalili ya 65 kupanga mipango ya maisha au kupanga mipango ya biashara kisha haitimii hata sababu kama hazieleweki. Dalili ya 66 ni kusikia sauti na kuita masikioni, na dalili ya 67 ni kuhisi woga mara kwa mara. Ukijiona una dalili hizi, we ni mgonjwa. Usisubiri yaende kukupata makubwa. Na ukiwa na dalili hizi, yafuatayo yanaweza kukutokea katika maisha yako. La kwanza, utaishi maisha ya maradhi mara kwa mara. Utakuwa mtu wa kuugua mara kwa mara.
au kuuguza mtu wa ndani ya familia atakayemaliza uchumi wako mara kwa mara. Yaani usipougua mwenyewe, basi ataugua mtu atakayekupelekea mara kwa mara kujikuta unatumia pesa kwa kutibu watu. Utajikuta wewe pesa yako haikai kwenye matibabu. Ukipata pesa maradhi yameshika. La kwanza. La pili, ukiwa na haya unaweza kujikuta wewe hudumu katika mahusiano wala ndoa. Unaweza kujikuta mahusiano wewe kwako yanakuwaga na mwanzo tu. Mwanamume anasalandia sana mapenzi kwako, siku akikupata baada ya hapo hataki hata kukusikia, hakupi msaada wowote, atakuwa anakuita anapohitaji tamaa zake za mwili tu, na akikupa 10,000 kakupa nyingi. Baada ya hapo hataki hata kukusikia. Na hata kwa wanamume iko hivyo. Unaweza kujikuta huwezi kufunga ndoa hata kidogo. Unaweza kujikuta huwezi kudumu kwenye mahusiano hata kidogo. Unaweza kujikuta unaoa sana, unaacha sana. Ukiona hali hizo unazo, jua wewe umesibiwa na mambo haya tuliyoyataja. Dalili ziko nyingi, lakini hapa tumetaja chache. Inaweza kujikuta ndoa yako ni magomvi kila kukicha. Unaweza kujikuta wewe unagombana na mwenzako hata kwa jambo lisilo la msingi, lakini wewe kwenu magomvi ndiyo maisha yenu. Mnatukanana, mnagombana, watu msioelewana, mpaka inafika mahala mnakuwa stori na hadithi katika familia kwamba wale magomvi ndiyo maisha yao. Dalili hii inaweza kukukuta mara kwa mara ikiwa wewe ni miongoni mwa watu wenye dalili hizi tulizozitaja hapa. Jambo jingine linaloweza kukukuta katika haya, wewe utakuwa ni mtu wa kuahidiwa vitu visivyotekelezeka. Unaweza kuwa unaahidiwa vitu havitekelezeki. Hata unaweza kupata maradhi, lakini ukahitaji msaada wa kiasi kidogo tu cha mchango utibiwe, lakini kutokana na wewe tabia yako na hali ulionayo ya vifungo, ukajikuta watu kuchanga kidogo kukutibu ni ngumu, lakini wako tayari kukuzika kwa gharama kubwa. Hawako tayari kukutibu kwa kiasi kidogo cha fedha, na wako tayari kukuzika kwa gharama kubwa. Yaani mtu yuko tayari atoe mapesa mengi katika mazishi, lakini hayuko tayari kutoa pesa kidogo wakati unaumwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe utakuwa umesibiwa na tatizo la vifungo vya shetani katika mwili wako. Utakuwa umeguswa na haya niliyoyasema, ima uchawi au hasadi, au umesumbuliwa na tatizo la majini wachafu katika mwili wako. Kingine kinachoweza kupata ni kuharibikiwa katika maisha. Utafutaji wa fedha kwako unaweza kuwa mgumu. Mipango mingi ya uchumi unayoifanya inaweza isitekelezeke. Watoto wadogo wanaweza kuingia katika shida ya swala la kuwa na uwezo wa kuhifadhi elimu yao. Ndio maana watoto wengi leo unawakuta wanasoma, lakini wanachokisoma hawakielewi. Yaani kuna wazazi washafika mahali wanawaona watoto wao katika darasa lenye wanafunzi 100, yeye anafaa kuwa wa 50 kwenda juu. Yaani yeye hafai kuwa mtoto katika 10 bora. Anafika mahala anajiaminisha kwamba mi watoto wangu wote hawana akili bwana. Sio hawana akili, kuna shetani katika familia yenu anawashambulia watoto, anawazuia wasiwe na mafanikio ya elimu, anawaandaa wawe watoto wajinga, anawaandaa wawe watoto mzigo katika maisha yako. Badala ya kuwa na watoto watakao kusaidia baadaye, uwe na watoto tegemezi. Kile kibanda ulichokijenga wakati huu unatafuta waje waamue kukuua mapema ili wakirithi wagawane pesa. Yaani wewe unaandaliwa mazingira magumu na mashetani na wachawi. Hakuna mtoto asiye na akili. Kuna wakati mashetani ndio wanadumaza akili za watoto. Ukiona dalili hizi katika maisha yako unazo, kuna uwezekano mkubwa hata mtoto wako akawa ni mtoto mzembe, bwege, asiye na akili shuleni. Tunataka tumsaidie huyo mtoto wako awe mtoto msaada. Ndio maana tukasema msiache kuwaleta watoto wenu katika dua hii. Lakini sio hilo tu. Ukiwa na dalili hizi unaweza kuwa na shida ya kutokukaa na pesa mkononi. Unaweza kuwa mtafutaji mzuri, lakini ukawa na mafanikio pua, mafanikio ovyo, mafanikio duni. Yaani unakamata pesa lakini hufikii malengo. Ukiwa na dalili hizi unaweza kuwa ulikuwa na uchumi mzuri mwanzoni, lakini from nowhere uchumi ukashuka na kubadilika. Ulikuwa unaweza kuishi na kula unachotaka, ukajikuta unashuka mpaka unakula unachopata. Maisha kwako ni magumu, hali za mabadiliko ya kimaisha kwako ni ngumu. Na hii kama inakushika ndugu yangu, ikifika mahala umeshikwa na haya matatu niliyoyasema na una dalili hizi, wewe hata kama ukiingia kwenye biashara ya watu Watu wana biashara yao, au mtu katamani kufanya biashara na wewe akachukua pesa yake akaunganisha kwako, au akakupa tu kusimamia biashara yake, basi lazima atarajie kufeli na kufilisika. Yani haitawezekana we kumsaidia kuinuka. Maanake yeye hata ukikuta watu wanacheza kikoba chao, wanalipana vizuri na wanamaliza mchezo salama, kwa kuingia wewe tu mwenye gundu na manuksi, utajikuta hicho kikoba akiishi salama, na kuna watu watadhulumiwa kwa sababu ya gundu lako, kwa sababu ya nuksi zilizokujaa. Nataka nikuambie kwa dhati ya moyo, mkutano huu utakwenda kukubadilishia maisha. Uwe tu na subira ya kuhudhuria mpaka tutakapokamilisha zoezi la kukusaidia. Tuseme inshallah. Ndugu zangu, maneno ya kusema ni mengi, vitu vya kusema ni vingi, lakini haya ya kutoshe leo kwa dalili na maelezo. Natumai wako watu hapa hivi katika mazungumzo yangu wanasema, dokta, wewe unanizungumza mimi kama unanijua, maana hiyo ndiyo maisha yangu mimi. Tutakusaidia na tutakupa solution ya tatizo hili na litakwisha kabisa. Tuseme inshallah. Yaani li tatizo linalokusibu litaisha kabisa, wala usiumize kichwa, litaisha kabisa. Tunataka ufike mahali ufurahie maisha, watoto wako wafurahie maisha, hali yako ya kimaisha iende kuwa nzuri. Tunataka ufike hapo. Ili ufike hapo, tunajua njia gani tutakusaidia kufikia katika malengo hayo. Nawaomba kwa dhati ya moyo, nawaomba kwa dhati ya moyo, mfuate utaratibu tutakaousema. Leo tunataka kutoa solution ya matatizo yote tuliyoyasema. Maji yamekusanya kila kitu, mti unachanua, lakini vipi sasa unakwenda kushindana na adui yako na kummaliza? Leo nataka niwape kitu cha tofauti. Kuna kitu tumewaletea, zawadi kubwa sana, inaitwa silver oil. Wale ambao wamewahi kuiona hii silver oil huko mtandaoni watakuwa mashahidi kwa maajabu makubwa iliyowahi kufanya. Silver oil ni moja kati ya mafuta yanatengenezwa na mti unaitwa silver tree. Ukiingia YouTube ukiandika silver tree utauona huo mti. Silver tree inaandikwa S L V I no S I L V E R, silver, alafu tree inaandika T R E E, tree, yani mti wa silver. Unapatikana peninsula ya bahari ya Pacific pamoja na Atlantic Ocean. Moja kati ya mimea yenye maajabu makubwa. Kawaida ya mmea huu pale unapoota hawezi kuishi shetani wa kijini wala hawezi kutembea mchawi katika msitu wenye mti huu. Ni moja kati ya miti yenye maajabu makubwa sana. Ni moja kati ya miti yenye uwezo mkubwa na Mungu kaupa nafasi. Wazungu walipofanya research, wazungu, sio mimi na wewe, wazungu, mti huu wameuita silver tree, mti wa fedha au si mti fedha, sio muosha fedha. Hapa naomba nieleweke. Nikisema silver tree, watu ambao wana simu za Android, simu za smartphone, wangapi wana simu za smartphone na zina bando? Nyosha mkono. Wangapi wana simu ya smartphone na ina bando? Tafadhali naomba ingie YouTube hivi sasa. Haraka haraka. Ingia, mmeshaiona? Hapana, nataka watu wa confirm isije kaonekana Dr. Sulle anasema vitu vya kudanganya. Andika neno linaitwa silver tree. Andika S I L V E R, alafu tuacha space, andika T R E E, silver tree. Andika maneno Google, alafu niambie umekuja mfedha fedha hapo. Sio muosha fedha huo. Huo mti unaitwa silver tree. Mti una maajabu makubwa mno. Maua yake yanafanana na maua ya alizeti. Maua yake yanafanana na maua ya alizeti, sunflower. Kama alizeti inatengeneza mfano wa jua. Ni mti mmoja wenye maajabu sana, na mafuta yake hayo yanayotokana na huo mti ni kiboko cha wachawi. Mafuta yake hayo yanayotokana na huo mti ni kiboko cha majini. Mafuta yake yanayotokana na huo mti ni kiboko cha kila kitu kibaya katika maisha yako. Na nataka nikuambie silver tree, moja ya maajabu yake. Wale ambao wataangalia katika YouTube watakuwa mashahidi na Mwenyezi Mungu awe shahidi. Pale katika mji wa Arusha, silver tree, Mtu alikunywa mafuta ya Silver Tree kijiko kimoja kwa muda wa siku moja tu, asubuhi, mchana na jioni. Ilipofika jioni, alfajiri, siku ya kuamkia aliyokunywa mafuta, alfajiri yake kuna mtu alitapika shanga. Hizi shanga za kuvaa, shanga za urembo, si mnazijua shanga? Shanga, alitapika wingi wa robo kilo za shanga. Wallahi, ingia YouTube kwenye Islamic TV hii ya kwetu, utaona yule mama anatoa ushuhuda, katapika shanga, gao zima la shanga limetoka mwilini. Na Mwenyezi Mungu awe shahidi kama hiyo story ni ya kutengeneza au tulimuandaa ili mradi watu waone tunachosema sahihi. Mungu anilaani fil dunya wal akhirah, na anitie motoni, asikubali amali yangu yoyote, na tauba zangu zote asizikubali, hija yangu afute, na kila chema changu anitie motoni mimi na kizazi changu. Yaani hiki ninachokwambia ni stori ya kweli. Mtu katapika shanga karibu robo kilo. Arusha, ingia YouTube utaiona. Lakini sio hilo tu, Arusha mjini shanga, mafuta haya yamemfanya mtu kakamatwa usiku katika nyumba ya mama yake, uchawi. Mtu alikuwa anaruka juu akaanguka, yakamkuta. Lakini Nzega, na Mungu shahidi, bado mafuta haya mara ya kwanza nimeyatoa Tabora 2021 mwezi wa 5 tarehe 18 na 19. Uliza Tabora pale Nzega Tabora, yuko mama aliyachukua mafuta haya na mti wa shajarati nuri. Huo ulionao sio mti mdogo huo. Huo mti ukishamaliza kazi yake yote utauchomoa humo ndani, utaukausha kwenye kikaango. Ukishaukausha kwenye kikaango utausaga, utapata majivu meusi. Paka hapa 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 kwenye nyusi hapa, paka, wallahi billahi, paka hapa. Alafu kaa chini nje kuanzia saa 6 usiku na kuendelea. Sharti lake usivae nguo nyeupe wala yenye mabaka meupe. Live haina chenga kama mechi ya Simba na APR katika Azam TV. Au bado hujanielewa? Yaani unamuona mtu kwa jina lake, kwa macho yake. Huyu mama alifikia mahala kamuona mama yake mzazi, kamuona mtoto wake wa kwanza wamepanda fisi wanaingia ndani. Allah shahidi, wallahi billahi taala.
Na hapa dokta, jana kuna mtu amekuja jana hapa, yale maji uliyotoa kwenda kuweka nyumbani alimchukulia mwanawe, na hapo ukimwita yupo, kaja na wadudu jana kwenye gazeti wamejaa katika maji, ni hali maji aliyoweka sasa hapa hapa yupo
Haya, naambiwa hata maji yameleta maajabu kumbe. Haya maji tunayofanyia dua.
ya
Kuna mtu kwenye maji yameingia nini? Wadudu.
wadudu, na kama yupo aje
Yule mama kama yupo aje, ambaye maji yake huyu hapa ananyanyuka, afadhali. Maana kuna vitu tukisema watu watasema uongo. Kuna watu wakawigi kusema eti mmepanga. Tunapanga tunakutafuta nini wewe? Yaani tupange ili iwe nini? Huyu mama hapa, na Allah shahidi. Yaani kama nimempanga, Mwenyezi Mungu anitie motoni.
wala wewe humjui lau.
Sijawahi kumuona, mimi ndo naambiwa na mwenyekiti hapa. Huyu mama naomba aingie, apandishwe juu. Apande juu. Apande juu. Tunaposema dua hizi zina majibu, zina majibu. Wewe unaona maji kitu kidogo. Wangapi hawajachukua maji na hawajapata miti na maji yao? Nyosha mkono. Wangapi hawana maji? Nyosha mkono. Tushushe. Wangapi hawana maji? Wangapi wanayo maji lakini hawana miti? Nyosha mkono. Nyie mmekosaje? Ina maana mmekuja leo nyie. Nyie mmekuja leo eh? Manake nyie ndio mlikuwa mnakaa nyumbani sasa waongo hao. Saa hizi ndio kimewaka sasa. Ngoja tuende leo sitoi miti. Mama sogea hapa. Sogea hapa mama, ueleze mwenyewe, mimi sijui. Ushawahi kuniona mimi? Mimi na wewe tushawahi kukutana hivi kama tunavyokutana hapa?
Sijawahi.
Mpe maiki. Mpe maiki. Ushawahi kukutana na mimi hivi tunavyokutana hapa?
Sijawahi baba.
Kabisa.
Sijawahi.
Asante.
Shehe, sijawahi.
Hujawahi kuonana na mimi.
Ndio.
Unaweza kuelezea kilichotokea kwako?
Yaani mimi nilikuwa safari ile majuzi msibani. Baadaye nikapigiwa simu na mwanangu, nafikiri baba mkwe wake atakuwa hapa. Waga nina kijana wangu anauma kama ulivyoeleza kwamba ukiota ndoto na ikatokea siku hiyo hiyo ujue ina tatizo.
Ndio.
Niliota ndoto mwanangu anaanguka kifafa.
Ndio.
Nilipoota hiyo ndoto nikashtuka hiyo usiku, sababu mimi ni mlokole, nikakemea.
Ndio.
Ila zile nguvu za kurudi chumbani zikakosekana, nikaendelea kukaa pale kwa mtoto.
Ndio.
Ilipofikia saa 11 nikaona ile hali imetokea, unaona, ya kuanguka kifafa.
Hali gani? Akaanguka tena yule mtoto wako kama ulivyoota.
Kama nilivyoota.
Ndio.
Baadaye nikamwamsha baba yake, wewe amka umwangalie huyu mtoto ni nini? Akadai kwamba labda naota, mwache. Unaona.
Ndio.
Baadaye mtoto alivyomuona sasa amebadilika, amekunya na kukojoa, ndio akaona kwamba kumbe hili ni tatizo.
Ndio.
Akachukua Biblia tukaanza kuomba.
Ndio.
Baadaye mtoto alikuwa na miaka 12 sasa hivi, huyu hapo Nathanaeli, huyu hapa, simama baba.
Mtoto ana umri gani? Yuko hapa. Mtoto mwenye yule pale. Anayeelezwa mtoto mwenye huyu hapa.
Alianza kuanguka tu.
Maana isije ikawa story ya kutunga, na mtoto mmemwona. Na kwa uso wake tu unaonekana mtoto anaanguka anguka. Ndivyo sivyo? Hebu asimame pale chini kwa sababu anaweza kuanguka na hatutamani kuona hilo tatizo linatokea tena. Endelea mama.
Basi tukaendelea kwa tunamwombea hivyo hivyo, lakini hatukuwahi kufanikiwa. Kila nikisikia maombi naenda, sichoki. Na kweli ulivyokuwa unadai kwamba unaweza ukakata tamaa, mzee wangu ameshakata tamaa, hata hapa hayupo, lakini nimesema kwamba Mungu ndio unayeweza.
Ndio. Ndio.
Unaona. Sasa ile juzi nikapigiwa simu kuhusu haya maji, nikampigia mzee aniwekee chumbani kwangu kwenye chumba cha mabinti na cha kwangu mwenyewe.
Ndio. Ndio. Yale maji tuliyoyaombea dua.
Ndiyo kwa huyu kijana.
Asante mama, karibu. Ndio.
Nikafika nikakuzia kwamba lazima saa 8 nitakuwa Geita.
Ndio.
Jana nilipofika nafikiri hata mkoba sikuingiza ndani.
Ndio.
Nikamwandaa mwanangu akawa mbishibishi, nikambembeleza akawa amenikubalia. Nikachukua yale maji yangu ya chumbani na yale ya kwenye chumba cha mabinti, nikaomba na yale ya kwake. Ya kwake nikakuta yana wadudu. Kuna mdudu mmoja mkubwa mweusi mweusi na vitu kama ilikuwa imefungwa mpaka mzee tena nikampigia simu, wewe nilikwambia zile chupa uzioshe au hukuziosha, sababu labda maji yanaweza yakawa ya kunywa.
Chupa ilikuwa wazi, ilifungwa.
Nikasema baba mama Manka, nilienda kununua maji dukani nikamimina yale maji ndio
Nikaifunga.
nikaifunga.
Ndio.
Unaona. Basi sasa nikayachuja yale wale wadudu. Hisia zikaja niyatupe, roho ikagoma. Nikasema hapana. Je, hao wadudu wataingiaje chupa imefungwa?
Ndio.
Ndio ikabidi nichuje nije nao baba hawa hapa.
Asante. Na wadudu wa hapa. Takbir. Hebu naomba muone wadudu. Fungua. Wewe usiogope. Bismillahi alladhi la yadhuru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa fis samai wa huwa samiun alimu. Samiun alimu. Fungua asije ukawamwaga. Mbona fungua kwa uoga? Wadudu wako hapa, njoo muone, njoo kamera uwaone. Mweusi mkubwa huyo hapo na wengine hao hapo. Ni tukio ambalo limetokea Geita. Sasa tukio kama hili tukienda kulihadithia Shinyanga au tukaenda kulihadithia Kigoma, tumesema uongo? Tumesema uongo? Nataka nikuambieni matukio watu yanawatokea. Sasa hayo uliyoyaona hapo ni maji. Kiboko ya yote ni hiki ninachokileta leo. Wangapi wanasema nikilete wakione? Tushushe. Mama, mimi nataka nikuambie kitu kimoja. Mtoto wako atakaa chini ya himaya yangu kwa dua. Ataendelea kupata tiba chini ya himaya yangu mpaka nitakapoondoka Geita, na naamini nitaondoka ameshapona. Na hilo tutalifanya bure. Sheikh Mustafa, yule bwana kuanzia leo anatakiwa afanyiwe kisomo. Kama kuna shetani yuko ndani, tunang'oa, maisha yanaanzia hapo. Yaani yule yuko mikononi mwetu mpaka tunaondoka Geita, aondoke kapona. Yaani tuondoke Geita yule hana kifafa tena. Tuseme inshallah. Na hili litakuwa bure bila ya gharama yoyote. Na kwa sasa naomba apewe chupa moja mafuta silver oil, ashike mkononi ya kwake, mpeni mama. Walinzi wangu, naomba achukuliwe chupa mama apewe sasa hivi. Na ikiwezekana sasa hivi hapa aanze kupakwa kwenye mwili tuone kitatokea nini. Takbir. Sasa nataka niwaambie kitu. Sasa hivi nataka niwaletee silver oil. Muione tu. Wangapi wanapenda kuiona? Naomba nipatie chupa moja. Hii mpe mama, nipe nyingine bwana. Hiyo mpe mama, hii nipe mimi. Yote sawa tu. Tafutie chupa ambayo inaonekana vizuri. Hii ndio chupa ya silver oil. Haya ndio mafuta ya silver oil.
Fungua zingine. Hii ndiyo chupa ya mafuta inaitwa Silver Oil. Ukiangalia stika yake ina barcode, ina alama ya Islam hapa. Ukiiskani kwenye simu inakupa taarifa zote. Hainaga feki. Ukiona haina barcode ujue hiyo ni feki. Hii ya kwetu ina barcode. Imewekwa barcode ili kila anayepata hii awe kweli ameipata original na sio feki. Tumeelewana sawa sawa? Sasa sikiliza haya vitu nataka vifanye nini hapa. Nisikilize vizuri kwa umakini. Sasa hivi nitawaomba vijana wangu wachimbe mashimo 4 au 7 kuzunguka huu mkutano. Alafu kila eneo tutakwenda kumwaga tone moja la mafuta. Hapa katika mkutano kama kuna mtu mchawi leo lazima acheze ngoma. Kuna watu wanasema haiwezekani hiyo. Wewe sema haiwezekani tu ndio utajua Sulle kiboko ya majini.
Haiwezekani.
Mamangu nenda kakae, asante. Ushatoa mafuta? Nenda kakae mamangu. Nimeeleweka vizuri? Kwa hiyo kwanza utafanya hivyo, lakini mafuta haya leo yakishachimbiwa katika hayo maeneo yakamwagwa, kitakachofuata sasa hivi tutamwadhibu kila jini mbaya katika mwili, awe subiani, awe ruhani, awe makata, awe jini maimuna, awe jini anajiita Sharifu, lakini madhari ni jini mbaya, anaharibu maisha yako, anaharibu uchumi wako, anaharibu ndoa yako, anaharibu kazi yako. Atakula fimbo hapa na ataondoka leo, unaondoka mzima mweupe. Tuseme inshallah. Tuseme, mbona watu wanakimbia? Wengine wanachukua watoto wakaeni chini, watu wanachukua watoto wao. Mbona mna hivyo? Watu wanaenda kuchukua watoto wao walete uwanjani, hamjanielewa wapi? Kaa chini kwa ajili ya Allah. La ilaha, la ilaha, la ilaha sallallahu ala Muhammad. Kaa chini. Silver oil, kuna watu wanaijua. Wewe unaweza usiione, kuna watu inawaindicate saa hizi, inagonga taa nyekundu na hapa akitawaka. Takbir! Tuwawashe tusiwawashe? Maadui na wabaya zetu tuwawashe tusiwawashe? Wangapi wanataka tuwawashe? Mkono juu, wote kabisa. Sallallahu alaihi wasallam. Takbir! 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 Lakini hiyo trailer ya leo, trailer ya leo, kesho ndo kutakuwa na kali zaidi. Kesho nitatandika viti 7 hapa. Nitatandika viti vingapi? Au viti 10, au viti vingapi? Alafu operation search vitu vibaya katika mwili itafanyika hapa. Operation search majini na vitu vibaya itafanyika hapa. Naomba nikuambie, yakiwekwa mafuta haya kwenye kiti, yakawekwa mafuta haya tone moja kwenye kiti, kila mmoja atakayehudhuria katika mkutano huu tutamfanyia research ili kumuondoa vitu vibaya, na hiyo itafanyika bure. Ukikaa kwenye kile kiti, kama una chale yoyote ya kichawi, iwe chale tochi au chale wanga au una jini mchafu au we mchawi, kwenye kile kiti huinuki. Yaani huinuki. Huinuki mpaka tukupake mafuta pale kwenye tatizo, ndo utapata nguvu, utainuka, na ukitokapo mpya. Wangapi wanasema kesho wanataka kuona kwa macho hiyo? Alafu we kesho acha kuja, imekula kwako. Na mafuta leo siyatoi, nitayatoa kesho kwa watakao kuja kesho. Sitoi leo. Kama ulikuwa na mpango wa kesho kuja kutokuja, ndo siyatoi. Na ninazo sababu. Naomba vijana wangu, Azizi, chukua chupa haraka. Ampe hata hiyo ulionayo hapa, yote sawa tu. Naomba haraka haraka kuzunguka huu mkutano. She mkuanduke kwa wapi? Njoo hapa. Wewe leo utafanya hii kazi. Mimi najua. Wasije akasema kafanya Dr. Sulle kwa sababu kavaa pete pale, ana majini, yale majini yake kwenye pete ndio anafanya yafanyike.
Mimi sifanyi, anafanya mtu mwingine. Lakini kesho pia tutafanya kingine. Haya mafuta tutayamwaga tu hapa kwenye sehemu. Tunaweza tukayamwaga tu hapa chini chap, alafu tutamuita mtoto mdogo, atakuja atachapa fimbo pale alipoanguka mafuta. Yaani we kama una jini wa kichawi una vitu vibaya, utakula mikwaju hapo hapo, huku unasema mimi nimeshaua babu yangu, mjukuu wake mama na shangazi yake. Fimbo zitaruka, tuseme inshallah. Acheni kupiga ramli chonganishi, uongo huo. Uongo huo. Uongo huo. Naomba fanya haraka wale niliowatuma kazi hiyo.